Mtazamaji, huku visa vya ndoa za mapema zikiendelea kukithiri katika kaunti ya Samburu, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 12 na shemejiye na wa kike mwenye umri wa miaka 14 wameshirikiana kumwokoa msichana huyo wa kwanza kutoka kwenye ndoa ya mapema katika kijiji cha Lapartuk, Samburu ya Kati. Msichana huyo alipashwa tohara kabla ya kuolewa na mwanamume mwenye umri wa miaka 26 Disemba mwaka jana. Naibu chifu katika eneo la Milimani, Rafael Lekalgalo, amesema wasichana hao wawili walitembea kwa miguu zaidi ya kilomita 10 hadi katika kituo cha wasichana cha Samburu Girls Foundation Samburu ya Kati, ambapo mlinzi wa lango la kituo hicho alimpigia simu naibu chifu na kumjulisha yaliyojiri. Hata hivyo, juhudi za kuwasaka na kuwakamata mume na baba yake msichana aliyeozwa zinaendelea.
Walikuja leo asubuhi, na walipokuja hapo majuzi kama Disemba, tulisikia story kwamba kulikuwa na wasichana ambaye wanaolewa. Tukapigiana simu, kuna mzee wa nyumba kumi tuliwapigia simu, tukauliza kama kuna msichana ameolewa. Alilikana akasema msichana mwenye ameolewa ni over 20 years na huyu hakuwa shule. Sasa leo ndio tumekuja kujua kwamba msichana mwenye alikuwa ameolewa ni underage. Na mwenye alimleta msichana ni msichana mwenye alikuwa na nguo nyekundu, ni huyu mwingine alimleta huyu. Mwenye amemuoa huyu msichana ni ndugu ya huyu. Wakaamua kusema kwamba tunataka kusoma.
Wameweka kitu kama wanaweka mtu kama mbadala ya huyu, wanaweka mtoto mtu mzima. Ukienda hapo kuuliza kama chifu, unaonyesha mtoto mkubwa ambaye amefaa mavazi kama tu ya huyu.
Wasichana ni wawili, hawajawahi enda shule, mwingine ni 14 years, mwingine ni 12 years. Na huyu wa 12 years ni yule ambaye ameozwa na amekeketwa December na akapeanwa hapa Partuk. Na nasikia hata alikeketwa saa 2 ya usiku, na katika sherehe watu waliambiwa wasiimbe ndio chief asijue. But leo basi imetokezea kwa vile watoto wamekuja kutafuta rights yao ya education.